Bishop Kariuki na viongozi wa kanisa ya Cathedral hapa Othaya, Prime Cabinet Secretary, Majority Leader Kimani Ichung'wah, wenzangu katika bunge pamoja na seneta wetu, Mwathani witũ arogocwo. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Duncan Maina wa Mathenge, nĩ niĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni. Na ũmũthĩ twĩna gĩkeno twĩtĩtwo nĩ mũmbunge wanyu wa Mbũgũ Wainaina. Ti tũke gwake na no atũrugĩre na tũrĩe, atwĩtĩte nĩgetha tũke tũrute wĩra wa Mwathani, nĩgetha mũthenya witũ wa mũico wa mũndũ gũthiĩ gũcemania na mũmũmbi-rĩ, nĩ akagweta kawega kamwe aneka. Ona tũrĩ ũteti-inĩ nĩ tũcaragia muoyo wa matu-inĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũrehete gũkũ ũmũthĩ. Ũngĩthiũrũrũka ũrore mĩaka ĩrĩ kũrarĩ hinya mũno gũtuona ithuĩ na tũrĩ ambunge a gũkũ Nyĩrĩ gũtuona handũ hamwe tũkĩruta wĩra either wa kanitha ona kana wĩra wa mĩradi ya maendeleo. Nĩkĩ kĩragiragia na tũrĩ andũ a nyũmba ĩmwe na tũraria ruga ĩmwe na tũraria rũrĩmĩ rũmwe? Ona ũmũthĩ rĩ, na tuoka kũruta wĩra wa Mwathani rĩ, MCA ũrĩa tũthurĩte gũkũ Iria-inĩ ward akwaga gũka gwaka nyũmba ya Mwathani nĩkĩ? No anga mahĩtanĩtie na Prime Cabinet Secretary, nĩ mahĩtanĩtie na Majority Leader, hihi no makorwo mahĩtanĩtie na mũheshimiwa wa Mbũgũi, no nĩ mahĩtanĩtie na senator, nĩ ahĩtanĩtie na inyuĩ Akristiano. Tũngĩũka kũruta wĩra hamwe nĩkĩ? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona tũrĩ andũ a nyũmba ĩmwe rĩ, no tũgĩe na mũndũ ũmwe ũgũtũma ithuĩ na twendaine na tũciarĩtwo hamwe tũremagwo nĩ gũtwarana hamwe ta arĩ na ariũ a ithe ũmwe. Prime Cabinet Secretary, wakati wa campaign nilikuona Nyeri kila wakati tulikuwa na mkutano ya campaign. Niliona Majority Leader Nyeri kila wakati tulikuwa na mkutano ya campaign. Na kupitia kura zenu kwa hiari yenu, na asanteni sana, mkatupa nafasi tukaingia serikalini na tukaunda. Baada ya kuunda, sisi wenyewe tukaanza kukorogana pale ndani ya kuulizana ni nani mkubwa kuliko mwingine. Lakini nyinyi mlitupa jukumu ya kwenda kuwafanyia kazi. Hamkutaka kujua mkubwa wala mdogo. Hoja yenu ilikuwa ni tufanye kazi pamoja. Mimi niko katika kamati ya afya kupitia maoni na mwelekeo wa viongozi wetu katika serikali kupitia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Mimi tumepigania kuhakikisha kwamba Othaya Mwai Kibaki imekuwa level 6 hospital kama vile Kenyatta University, kama Kenyatta ile kubwa Nairobi, kama Moi Teaching and Referral Hospital. Mimi saa hii pale ndio ninaangalia budget. Wakati budget tutaanza kutengeneza na tunarudi bunge wiki mbili kutoka sasa kuangalia vile budget imepangwa, nione kwamba budget ya hospitali ya Othaya iko pale, kwa sababu mimi pia nikigojeka ama mama yangu akigojeka, badala ya safari ya kwenda Nairobi, akija hapa Othaya ni karibu. Na nilifikiri kwamba ile muda yote mimi nimetafuta kazi, hoja yangu ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba watu wetu hapa, wale walinipiga kura, wanapata manufaa bora zaidi katika serikali itakayokuweko. Sasa tukabahatika ikawa sisi ndio tumeunda serikali. No tucoke tuhugukire thirikari ĩno kweli na nĩ ithuĩ twacaririe. Na tarehe 10 mwezi wa 8 2027 kura tena, kulingana na sheria tutakuwa na wakati. Kutoka sasa mpaka hiyo siku ni miezi 26.
Wale wanatafuta watoto, mnafaa kuwa mmepata watoto wawili na wamezaliwa. Ni lazima tujitayarishe. Maneno ya kahawa tumechunga. Nimesikia Othaya hawajatangaza rate. Mimi ndio chairman wa wabunge wote wenye wamechaguliwa katika maeneo ya bunge kwenye kahawa inakuzwa. Mimi nitafuatilia Othaya na New KPCU, soko imefungwa, tujue kwa nini sasa. Na Othaya tuko na bahati, kahawa yetu nyingi haiuzwe katika Nairobi Coffee Exchange. Nyingi kahawa ya Othaya ni direct sales. Kwa hivyo bei yetu inafaa kuwa bora kuliko ile imetangazwa Mathira na hata ile imetangazwa Mukurweini. Upande wa maziwa kidogo Othaya Cooperative, Bwana Wambugu, ni lazima tukae chini na senator. Kama tunataka watu wa Othaya wanufaike, cooperative ya maziwa tuje pamoja, tuwasaidie, tuunde ndio maziwa ifikishe kiwango. Sasa najua wengi wenu maziwa inaenda Demka Dairy ama Mukurweini, lakini tunajiweza hapa, tuna uwezo. Mimi ombi langu kwenu ni moja tu, tuombeeni ya kwamba hii safari imebaki miaka 2 na miezi 2, Mungu atupe uwezo wa kuweka bidii yote katika kazi ya nchi yetu, tukuze nchi na ndio nyinyi mnufaike. Wakati mnanufaika, sisi pia tunanufaika. Nimefurahia sana ya kuja na bishop wenu anatoka kwetu, anatoka Kamakwa. Hata saa zingine naulizanga au bishop wenu, Archbishop Mudhuri, huyu mtu na vile ni mzuri, mbona alimtoa Nyeri town akamleta Othaya? Kwa hivyo Othaya kidogo mko na kadeni yangu. Ama si bishop anatuendesha vizuri? Sisi kule pia tunampenda sana na tunawashukuru. Bishop Kariuki, endelea kufanyia kazi ya Mungu na kuhakikisha ya kwamba unatuita kila wakati, tuko tayari kufanya kazi pamoja nanyi. Hii building wakati mlishora, mimi nisifikiri hata nilikuwa karibu na siasa. Ilikuwa ni maono yenu nyinyi kama watu wa Othaya, si ndio? Nĩmũkwenda tũthiĩ na mbere na gũteithania tũrĩkie na ona niĩ Nyĩrĩ Cathedral ya AIPCA tunamaliza tarehe, harambee ya kumaliza ni tarehe 25 mwezi huu wa 5, tumalize cathedral ya Nyeri ya AIPCA. Kwa hivyo tunawashukuru sana, tunawapenda na tuko tayari kuja tena na tena na tena. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana DMM. Tukiendelea hivyo, kuna mzee rafiki yetu amekuja na hata kaa chini, atakuja hapa aongee na watu yake, sababu anajua ile vile tunaendelea, tuko na haraka sana. Mr. Wainaina, mheshimiwa wetu wa huko Kieni, akuja asalimie watu yake.
Yes, watu yako sasa hapa.
Yes. Yes.
Thank you so much. My seniors, you're here. First and foremost, Bishop Kariuki na wahudumu wenzako.